Club, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya wa Simba Sports Club. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo. Ni uwezo wake yeye pekee ndio umetufanya tuwepo, bila yeye isingewezekana na haitowezekana. Tumshukuru kwa hilo, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kuwa Simba Sports Club. Kuwepo katika Simba Sports Club ni biashara nyingine kabisa. Wako watu wamekosi, wamekwenda upande ule, wanatamani kurudi, lakini haitowezekana. Haitowezekana kwa sababu sisi hatuwezi kuwakubali. Hatukubali mamluki ambao huko nyuma wametuathiri sana. Mimi niwapongeze sana sana kwa kuwaipenda Simba, na ndani ya Simba ndio kwenye furaha. Mimi sidhani kabisa kama ninyi hampendi furaha. Naamini mnapenda furaha, na ndio maana sote tuko hapa leo. Nikiwa mdogo nilisikia wimbo mmoja unaimba majengo siendi tena. Kwa wale wenye umri unaofanana na mimi, ni rekodi wameisikia, majengo siendi tena. Sasa sielewi kwa nini wanazungumza majengo siendi tena, lakini naamini sio majengo hii. Majengo hii mimi nitarudi nikiamini kwamba tarehe kama ya leo tutafanya sherehe, na hii naiweka ni kama agizo, tarehe kama ya leo tufanye sherehe ya kutimiza mwaka mmoja usio na malumbano, usio na mabishano, wenye ushauri. Kwa hiyo naamini tutakutana tena mwakani hapa tarehe kama leo kwa msosi tu, hakuna hotuba, hakuna nini, kwa tu. Na ninaamini wakati huo tutakuwa tumetekeleza malengo yetu ya Simba Sports Club ya kuwa bingwa pande nje ndani. Nikisema nje mnaelewa, ndani mnaelewa. Tunataka ubingwa nje ndani, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Linawezekana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wana Simba, mlipoingia Simba mmeikuta Simba iko sawasawa. Tafadhalini kaeni katika Simba iliyo katika sawasawa, na nyinyi mje na mambo mapya. Mmeikuta Simba ina majengo, ina magari mazuri, ina watu wazuri, ina wafanyakazi wazuri, ina kila kitu kizuri. Matokeo uwanjani ni ya kawaida tu kwamba iko siku na wewe utakwaruza, lakini kiujumla Simba iko sawasawa. Tafadhalini endeleeni kuiweka Simba kuwa sawasawa. Mnafanyaje katika hilo? Haitowezekana hata siku moja tusikwaruzane. Tutakapokwaruzana turudi kwenye ofisi tuelewane, na ndio maana nimekuwa kila mara viongozi wakinijia kuomba kufungua tawi, jambo la kwanza nauliza ipo ofisi? Maanake kwenye ofisi ndio tutakaa, tutazungumza na tutamaliza mambo yetu. Kizimba ni jambo la kawaida, ikinyesha mvua hatuwezi kukaa pale, lakini ni sehemu ambayo inatutambulisha. Ndugu zangu, inapotokea kuhitilafiana, basi tafadhalini, tafadhalini rudini katika ofisi yetu, zungumzeni, pambaneni pale, yatakayomalizikia pale yamalizikie pale, lakini nje na suluhisho la kuelewana. Inawezekana, hakuna kisichowezekana katika hilo, kwa sababu wote tuna nia moja ya kuleta maendeleo katika Simba. Tafadhalini msigombane na wala msihitilafiane. Narudia tena, msihitilafiana, kaeni katika round table mmalize matatizo yenu. Simba Sports Club imekuwa na vitu vingi kama nilivyosema, imekuwa na vitu vingi vingi sana, majumba nini. Tafadhalini, tafadhalini, mmeingia kwenye Simba. Muda mchache ujao tutakuwa nafanya kazi ya pili ya kuwapa kadi. Mmeingia katika Simba, muwe wabunifu wa mambo, muwe wabunifu wa mambo, msiwe kazi yenu kulaumu tu. Leo anacheza mchezaji kacheza vizuri, kesho akiharibu kidogo, wewe sasa umeingia katika mtandao, yule mchezaji kamleta nani, hivi na vile, haiwezekani. Kaeni ofisini, kaeni ofisini, na nyinyi mna nafasi ya kushauri. Hampangi listi, lakini mna nafasi ya kushauri, kwa sababu ushauri haukataliwi. Nitapokea ushauri, ni hiari yangu kuukubali au kuukataa, lakini wewe jagamio lako Utakuwa umejitoa. Tafadhalini kaeni katika ofisi mmalize matatizo yenu. Kwa maana hiyo pia nasisitiza muwe na wabunifu. Waliopita wakina Mzee Mgome na watu mbalimbali, wakina Mzee Habibu, wakina Miliadi Bamchau, watu mbalimbali wamekuwa wabunifu, na ndio maana leo unakuta Simba ina majumba, ina viwanja, ina magari. Niwaambie, inawezekana hamfahamu, niwaambie, klabu ya kwanza kuwa na nyumba ya ghorofa ni Simba. Klabu ya kwanza kuvaa viatu Simba. Yenye wachezaji nadhifu wa kupendeza ni Simba. Kwa hiyo hebu endelezeni yale mambo na nyinyi leteni ubunifu mpya kupitia klabu yenu, kupitia ofisi yenu. Mimi naamini inawezekana, hakuna lisilowezekana katika hilo. Ni jambo jepesi, msihitilafiane. Kuhitilafiana ni jambo la kawaida. Rudini katika round table, mtaelewana. Mimi nimalizie